بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba ambayo ipo mbele yetu ni haki za watoto juu ya wazazi wao. Maana yake haki hizi wazazi wanatakiwa wafanyie watoto wao. Tumeweza kuianza haki ya kwanza ambayo mzazi anastahiki kumfanyia mtoto wake. Haki ya kwanza hiyo ilikuwa ni al-aqiqa. Tukaja kwenye haki ambayo nambari mbili, tasmiyatul auladi, ni kwenda kuwaita watoto majina yaliyokuwa mazuri kupitia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukaenda katika haki ya tatu ambayo ni haki ya kumnyonyesha yule mtoto. Tukaangalia muongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, amelizungumzia vipi jambo hili katika kitabu chake. Kadhalika tukamwangalia na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumzia vipi suala hili. Kadhalika tukaangalia na maulama wameweza kulizungumzia vipi suala hili. Hizi ni haki tatu ambazo tuliweza kuziangalia katika Ijumaa zilizopita. Leo tunakwenda kwenye haki nambari 4 ambayo mzazi anatakiwa amfanyie mtoto wake, hadanatu tifli, ni kumpa malezi yaliyokuwa bora mtoto wake.
Ni kumtunza mtoto wake kulingana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kilivyosema na kulingana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watajibu hadanatu tifli, na inalazimika kumpa malezi yaliyokuwa bora mtoto, biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'ati, kwa makubaliano na maafikiano ya madhehebu ya fikihi aina nne. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq Libni Nujaimi, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 180. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 5, ukurasa 593. Nenda kwenye kitabu Rawdatu Talibin, kitabu nambari 9, ukurasa ni wa 108. Pia nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai, ukurasa ni wa 496. Kuna hikma gani ya wazazi kwenda kutakiwa kuwapa malezi yaliyokuwa bora watoto wao? Kuna hikma gani ya wazazi kwenda kuwatunza na kwenda kuwalinda watoto wao kama wale? Wadhalika lilati, jambo hilo ni kwa sababu hizi zinazofuata. Awalan, sababu ya kwanza, lianna tifla yahliku bitarki hadanatihi, ni kwa sababu yule mtoto anapotea na kuangamia pindi wazazi wanapokwenda kuacha kumpa malezi yaliyokuwa bora. Fayajibu hifdhuhu anil halaki, inalazimika kumuhifadhi na kumlinda mtoto yule kutokamana na kila aina ya mambo ambayo yatamfanya aangamie na apotee katika dunia hii. Kama yajibu al-infaqu alayhi, kama inavyolazimika kwa mzazi kumhudumia yule mtoto wake katika kumlisha, katika kumvisha na kumpa makazi yaliyokuwa bora. Kadhalika vile vile mzazi anatakiwa ajue anawajibika kumpa malezi yaliyokuwa bora mtoto wake. Wa injauhu min almahaliki, na kumuokoa yule mtoto kutokamana na mambo ambayo yatamfanya aangamie na apotee katika ulimwengu huu. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, asilimia kubwa ya watoto ambao wapo katika zama zetu za leo, ambao wamekuwa machokoraa, ambao wamekuwa omba omba, ambao wamekuwa ni vibaka, ambao wamekuwa ni wezi katika mitaa yetu, ni kwa sababu wamekosa malezi yaliyokuwa bora kwa wazazi wao. Haya ndiyo matatizo makubwa ambayo tupo nayo katika miji yetu. Baadhi ya kina baba wanajua kudunga mimba peke yake kwa wanawake, lakini swala zima la kumpa mtoto malezi yaliyokuwa bora, kumtunza yule mtoto na kumlinda na kila aina ya mambo ambayo yatamfanya ajiingize katika makundi yaliyokuwa mabaya, baba yule anajiweka mbali na mtoto kama yule. Malezi yale yanakwenda kumwachia mama yake mtoto kama yule, mama ambaye yeye mwenyewe pia anahitaji kulelewa, anahitaji kulishwa, anahitaji kuvishwa, anahitaji kupewa makazi yaliyokuwa bora ili aweze kumtunza na kumlea mtoto yule malezi yaliyokuwa bora. Leo tunapokwenda kumwachia mwanamke mambo yote haya kupitia yule mtoto, basi kuna asilimia kubwa ya mwanamke yule ndani ya nyumba atakuwa analea jambazi, atalea chokoraa, atalea mwizi, atalea kibaka ndani ya mitaa kama hii. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo wazazi kulazimika kuwapa watoto malezi yaliyokuwa bora Ni kwa sababu ya kuwaokoa watoto wale wasijiingize katika mambo ambayo yatakuwa yanaleta changamoto katika miji yetu, mambo ambayo yatatukosesha amani katika miji yetu kama hii. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 8, ukurasa ni wa 237. Thaniyan, sababu ya pili ya huyu mtoto kumpa malezi yaliyokuwa bora, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume rehma na amani zimshukie yeye, amarana biamri abnaina bisalati li sab'i sinin, ametuamrisha katika jambo la hawa watoto wetu kuamrisha waitekeleze ibada ya swala wakiwa katika umri wa miaka 7. Wa darbihim alaiha li'ashri, na kwenda kuwachapa watoto hao wanapoiacha ibada ya sala wakifikia umri wa miaka 10. Wama dhalika, na hakuna linalopelekea kulifanya hilo la kuwaamrisha wasali wakiwa na umri wa miaka 7 na kuwachapa kwenda kuiacha ibada ya sala wanapofika umri wa miaka 10, illa litakwimihim wa islahihim, isipokuwa lengo lake ni kuwafanya wale watoto wawe imara katika mambo yao ya dini na wawe watoto wema katika jamii, wa ta'widihim ala ta'ati llah, na kuwaandaa watoto wale katika jambo la ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo na makusudio. Unapokwenda simama imara kama baba, unapokwenda simama imara kama mama, juu ya kumuamrisha mtoto wako aitekeleze ibada ya sala punde tu anapofika umri wa miaka 7, na anapokwenda kuiacha swala anapofika umri wa miaka 10, unatakiwa uende kumwadhibu na kumchapa ili aweze kuitekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo, dhumuni, sababu ni kumfanya yule mtoto asimame imara katika mambo yake ya dini, mtoto yule vile vile aweze kuwa mwema katika jamii na kwenu kama wazazi, na ili mtoto yule umuandae kwa ajili ya ibada, kwa sababu mtoto unatakiwa umpe malezi bora juu ya ibada yake, aitambue ibada yake anapokuwa bado ni mdogo, ili aweze kuwa na mazoezi juu ya suala hili, kwa maana atakapokuwa mkubwa kwake haitokuwa shida na wala tabu, atakuwa ameizoea ibada hii. Lakini anapofika umri huu ambao kwamba ni wa ukubwa, na wewe hukutaka kujua juu ya jambo lake la ibada, basi tambua mtoto huyu kwa kuto kumlazimisha na kwa kuto kumwadhibu kwa kuikosa ibada ya swala tangu akiwa mdogo, ina maana kuwa kwake mkubwa atakuja kuiacha ibada ya swala, na sababu na chanzo itakuwa ni wewe mzazi. Wa idha kunna ma'murina bidhalika, na inapokuwa tumeamrishwa jambo hilo kwa watoto wetu, fa inna ma'muruna bima la yatimu illa bihi wa huwa alhadana, basi vile vile tunatakiwa tufahamu tumeamrishwa kulifanya jambo ambalo haliwezi kutimia juu ya kuifanya ibada hiyo isipokuwa ni wale watoto kuwapa malezi yaliyokuwa bora. Hili ndio jambo ambalo litapelekea mtoto yule adumu kwenye ibada. Hili ndilo jambo ambalo litampelekea mtoto awe mwema kwa wazazi wake na jamii kwa ujumla ambayo iliyotuzunguka. Walqaidatu alma'rufa, na kaida ambayo ni maarufa au maneno ambayo ni maarufu, anna ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, ya kwamba lile jambo ambalo haliwezi kukamilika kwa ulazima isipokuwa kwa jambo fulani la lazima, ndiyo jambo hilo likamilike, basi ni lazima jambo hilo tulifanye ili liweze kukamilika jambo ambalo linatakiwa kisheria.
Kama mtoto hatakuwa ni mwenye kufanya ibada anavyotakiwa, kama mtoto hatakuwa mwema isipokuwa kwa kumpa malezi yaliyokuwa bora, basi ni lazima sisi kama wazazi tuwe ngangari na tusimame imara juu ya kuwapa malezi yaliyokuwa bora watoto wetu, ili siku za usoni watoto wale wawe ni imara kwenye ibada zao, watoto wale wawe ni wema katika jamii na kwa wazazi wao, watoto wale wawe ni watoto ambao tegemeo watakaoleta msaada juu ya jamii ambayo iliyowazunguka. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13 ukurasa 533. Thalitha, sababu ya tatu la kumfanya hili jambo mzazi aweze kumlea mtoto wake katika malezi yaliyokuwa bora, idha kana yajibu ala al-insani an yahfadha malahu, ikiwa inalazimika kwa huyu mwanadamu kwenda kuitunza na kuilinda na kuihifadhi mali yake, fayujubu hifdhi auladihi min babi aula, basi kumlinda na kumdhatiti yule mtoto wake kwenye malezi yaliyokuwa bora ni bora zaidi kuliko mzazi kwenda kuihifadhi mali yake. Na hapa ndiyo balaa inapotokea. Wazazi wengi tunazama katika kutafuta mali kwa 100%, tunakwenda kusahau malezi yaliyokuwa bora kwa watoto wetu. Tunadhani ya kwamba yule mtoto unapomlisha na kumvisha na kumpa makazi yaliyokuwa bora, basi imekwisha katika kumpa malezi yaliyokuwa bora. Hapana, yule mtoto anakuhitaji kama baba, yule mtoto anakuhitaji kama mzazi, yule mtoto anakuhitaji kama rafiki, uweze kuwa karibu naye, uweze kumuelimisha mambo ya kilimwengu, uweze kumuelimisha mambo ya kidini. Haya ndiyo malezi yaliyokuwa bora. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti' Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 13 ukurasa ni wa 533. Wa idha iftaraka zawjani wa lahuma tiflu, na pindi wanapotengana wanandoa, yani wanapokwenda kuachana wanandoa, mume akaweza kumpa talaka mke wake, fal ummu ahaqu bihadanatihi, mama ndiye mwenye haki ya kumlea na kumtunza na kumlinda yule mtoto, ma lam tatazawaj, ikiwa hajaolewa na mume mwingine. Naomba mnielewe hapa. Hapa twazungumzia sheria yetu ya dini, kwa sababu watu wengi hawafahamu sheria yao ya dini, ndio wanakwenda kusukumwa mpaka kuwekwa ukutani, kwa sababu hawafahamu sheria zao za dini. Wanapoachana wanandoa, baba akamtaliki mke wake na ikawa kuna mtoto au watoto, mama ndiye anastahiki kuwalea watoto wale kwa sharti ma lam tatazawaj, ikiwa yule mwanamke hajaolewa. Tuelewane hivyo, shika hapo, ikiwa yule mwanamke hajaolewa. Fa idha balagha tiflu 7 sinina, na pindi mtoto anapofika umri wa miaka 7, yukhayyaru baina abihi wa ummihi, hapa anapewa khiari, anaambiwa mtoto yule achague anapofika umri wa miaka 7. Je, wataka kwenda kulelewa na baba yako au wataka kulelewa na mama yako? Anapofika umri wa miaka 7. Hii inamaanisha ya kwamba mtoto yule kabla hajafika wa umri wa miaka 7, malezi yale yanatakiwa yawe kwa nani? Kwa mama yake mzazi. Lakini anapofika umri wa miaka 7, hapa tayari yule mtoto ashajua kubainisha hili ni jeusi, hili ni jeupe. Bimaana mtoto yule akili yake wakati ule inafanya kazi, inaweza kung'amua na kubainisha uzuri na ubaya.
Sasa mtoto huyu anaambiwa kisheria achague baina ya wazazi wawili. Je, wamtaka baba yako ukaishi naye? Je, wamtaka mama yako ndio ukaishi naye? Lakini bila shaka huyu mtoto atamchagua mama yake. Kwa nini mtoto yule atamchagua mama yake? Ni kwa sababu ya kasumba ambazo zipo kwa kina mama ambao waliotalikiwa, yani walioachwa na waume zao. Inapokuwa yule mwanamke ameachwa na yule mwanamume, wakati anamlea yule mtoto wake akiwa tangu ni mdogo, anamlisha sumu, anamlisha ujinga, anamlisha kasumba ya kwamba baba yako ni mtu mbaya. Yule mtoto kadiri anavyokuwa anajua baba yake ndiyo adui nambari moja kwenye ulimwengu, ndiyo anajua ni mtu mbaya katika hii dunia. Kwa sababu gani? Alikwenda kumfanyia mabaya mama yake, kisha alafu akenda kumwacha mama yake kama yule. Mama yule hawezi kumueleza yule mtoto ya kwamba yeye ndo alokuwa mbaya, ikafikia mahala baba kushindwa na mwanamke yule kwenda kumpa talaka. Yeye ndiyo atajisafisha kwa mtoto wake ili asiwe mbaya kwa mtoto wake. Ndiyo maana yule mtoto kupitia sumu ile anakuwa, anakuwa, hatimaye mapenzi anabaki kwa mama, yale mapenzi kwa baba hakuna, anabaki jina peke yake baba. Na ukitaka kuyajua haya, angalia mtoto yule anapokuja kujaliwa kazi nzuri. Baada ya kupata kazi nzuri, basi yule mtoto matumizi yote, shughuli zote atazifanya kwa mama yake. Baba yake atakuwa ni mtu wa kuombaomba. Unaweza kushangaa baba anaishi maisha magumu, maisha ya tabu, maisha ya umaskini, ya ufukara, ya udhalili, lakini ana mtoto ambaye ana pesa, ana uwezo wake. Kwa nini yule mtoto amwangalii baba yake kama anavyomwangalia mama yake? Ni kwa sababu yule mama alimmezesha sumu yule mtoto ya kwamba baba yako ni mbaya na wala usimsaidie. Ndiyo maana mtoto yule anamwangalia mama yake wala hamuangalii baba yake. Fa idha balagha tiflu 7 sinin, pindi anapofika mtoto miaka 7, yukhayyaru baina abihi wa ummihi, hapa anaambiwa achague kati ya baba yake na mama yake, anamtaka nani? An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Amr, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema jaat imra'atun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mwanamke mmoja kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Faqalat, akasema mwanamke huyo, inna bini hadha, hakika ya mtoto wangu huyu, ewe Rasulullah, kana batni lahu wi'aan, tumbo langu ndo lilikuwa chombo chake cha kupumzikia mtoto huyu. Huyu ni mwanamke ameleta kesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika ya mtoto wangu huyu, tumbo langu ndio ilikuwa ni chombo cha kuishi na kukaa katika maisha yake. Wafadi lahu siqaa, na ziwa langu ndio kilikuwa kinywaji chake. Maana yake ziwa la mama yule, yule mtoto ndio alikuwa akilinyonya. Wahijri lahu hiwaan, na paja langu ndio ilikuwa sehemu ya kupumzikia, ndiyo sehemu ya kulala mwanangu kama yule. Wa inna abahu talaqani, na hakika ya baba yake huyu mtoto amenipa talaka. Wa arada an yantazi'ahu minni, na anahitaji huyu baba kumtenganisha mtoto huyu na mimi. Unaona kesi hiyo sasa. Tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini mama kama huyu? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, anti ahaqu bihi, wewe mama una haki ya kumlea mtoto huyu. Kakomea hapo Mtume? Hapana.
Ma lam tatazawaji, lakini ikiwa bado haujaolewa. Ina maana ya kwamba ikiwa mathalan yule mwanamke baada ya kumaliza idda na umezaa naye mtoto, akatokea mume akamuoa mwanamke kama yule, mwanamke yule hana haki ya kumlea yule mtoto, baba ndiye mwenye haki ya kumlea yule mtoto. Mal hikmatu fi dhalik, kuna hikima gani katika hilo? Hikima ni hii. Mara nyingi vijana huwa tunasema hatutaki kwenda kuanza gemu na bao la ugenini. Nikizungumza hivyo mtanielewa, eh? Wale ambao wanaangalia Champions League zile, ya kwamba kijana hataki kwenda kuanza gemu akiwa na bao la ugenini, bimaana wale wenzake ikiwa wana bao la ugenini ama yeye ana bao la ugenini, anataka aanze ile gemu ikiwa hakuna bao huku wala hakuna bao. Maana yake kijana huwa anahitaji aoe binti ambaye mtoto hana. Mimi nishawahi kumsikia mmoja, simtaji na muhifadhi inshallah, anasema ya kwamba ustadhi, yawezekana vipi? Mtoto sio wangu, yaani tayari namuoa. Baada ya kumuoa tu, badala ya kuanza unga nusu katika kula ugali, tuanza unga kilo moja. Yawezekana vipi? Naanza kusomesha kabla sijazaa, naanza kuvisha kabla sijazaa. Mambo gani haya ustadhi? Hii ni ishara tosha ya maanisha ya kwamba kina baba huwa hawapendi watoto wa wake zao wanapokuja nao. Na unapomuona baba ambaye anapenda watoto wa mke wake aliyokuja nao, jua huyo baba ni mcha Mungu, na mwanamke anatakiwa amdhibiti na amshike mume huyo. Lakini asilimia kubwa kina baba wanawatesa wale watoto waliokuja na mama zao ambao wamezaa na waume wengine. Tuelewana vizuri? Na ndiyo maana huyu mwanamke anapokuwa ashaolewa na mume mwingine, sheria inakwambia we baba uliozaa naye, chukua mwanao, lea mwanao, usimuache na yule mama akaondoka naye akaenda kulelewa na yule baba mwingine. Atapata matatizo, atapata dhiki, atapata tabu. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa ya wanaume wanahitaji kulea watoto wao, hawataki kulea watoto wa wenzao. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud, utaipata kwa nambari 2276. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwenye kitabu nambari 1 ukurasa ni wa 710. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, kudimatil ummu ala al-abi fi riayati al-waladi wa hadanatihi, ametangulizwa mama juu ya baba katika kumpa malezi na kumlea na kumtunza yule mtoto. Kwa sababu gani? Likhtisasiha bi umurin laysat fil abi, ni kwa sababu baba hana mambo ambayo mama yuko nayo katika kumlea yule mtoto. Huyu mama kuna mambo ambayo yuko nayo, baba yeye hana katika kumlea yule mtoto. Ndio maana akatangulizwa mama kumlea mtoto kabla ya huyu baba. Wa aidan, na vile vile, lianna al-umma, ni kwa sababu ya mama, arfaqu bitifli fi waqti al-hadanati min abihi, ni kwa sababu huyu mama anakuwa ni mwenye huruma zaidi wakati anamlea yule mtoto kuliko baba. Wewe kubali ukatae, lakini ndiyo hivyo. Wakati mnapokuwa wanandoa wawili na Allah amewajalia watoto, mama huwa anakuwa na huruma zaidi, ana upendo wa ajabu zaidi kwa watoto wake wale kuliko baba. Nakupa mfano mmoja. Leo mtoto yule anaweza kufanya makosa ndani ya nyumba, baba akamwadhibu yule mtoto vya kutosha, kisha akaacha amri ndani ya nyumba yake, akamwambia mke wake, leo nataka huyu mtoto asitie tonge ya chakula ndani ya mdomo wake.
Na lau huyu mtoto nikiona umemwekea chakula, basi ni mimi na wewe siku hiyo. Mama anasema sam'an wa ta'an ya zaujati, nimesikia na kutii mume wangu. Baada ya hapo, baba anapokuwa ameondoka, mama anaandaa chakula, anapika chakula. Baada ya kupika kile chakula, anaamua kuitenga sehemu ndogo ya chakula na kuificha sehemu ya mbali. Anamsubiri mume wake aje ale chakula. Baada ya kumaliza chakula, mzee anauliza, vipi na huyu mtoto wako ulimpa chakula? Ah, mume wangu si umesema leo asipewe chakula? Vizuri, napenda mimi wanawake ambao wananisikiliza. Atakula jeuri yake. Baba yule anatoka anakwenda zake kwenye mihangaiko na shughuli zake. Baada ya baba kuondoka, anachokifanya mama ni kipi? Anamtafuta mtoto wake kwa udi na uvumba, yuko wapi? Yuko wapi? Akimpata, hebu njoo, njoo, njoo haraka, njoo, njoo. Babako ametoka, tuna dakika 10 tu. Haya, chakula hicho, kula haraka asikukute, maana akikukuta mimi leo nimeuawa. Kula haraka. Mtoto yule anakula haraka haraka, anakula. Baada ya hapo mtoto mitini. Baba akija jioni, vipi? Ah, sijamuona tangu pale ulipokuwa umemtimua yule mtoto, sijamuona. Vizuri. Baba anakaa pale, mtoto anaingia baada salati al-isha. Leo umekula jeuri yako eh? Utatia adabu, utashika adabu. Lakini kumbe mtoto ashashiba, nenda ukalale na njaa yako. Mtoto maskini analala akiwa ameshiba, baba akijua mwanawe ana nini, ana njaa, anamuadhibu. Hii ndio huruma ya mama, na sio kwamba haifai mtoto yule kumwadhibu kwa kumnyima chakula. Hata masahaba wamelifanya juu ya watoto wao wanapofikia mahala ikawa hawataki kuswali, wanawafunga sehemu na hawawapi chakula mpaka mtoto yule akubali kuitekeleza ibada ya swala. Masahaba wamefanya ridwanullahi alaihim. Lakini leo mama, mtoto anapofanyiwa jambo hili anahisi ya kwamba huyu baba hampendi mtoto wake. Na wapeni kisa ambacho kimetokea nikiwa sehemu za Mombasa juu ya huruma ya mama. Baba na mama walikuwa ni wafanya biashara. Baba anauza dukani na mama anauza sehemu ya bucha, anauza nyama. Lakini wazazi wale wana mtoto ambaye ni mkorofi, mtoto ambaye alikuwa hasikii. Yule mtoto akaamua kupanga njama na vijana wenzake, akawaita akawaambia, jamani, wazazi wangu inapofika saa 1, wakati huo wamekaa chini wanapiga hesabu, dukani kumepatikana nini na huku buchani kumepatikana nini. Naomba wakati huu wakiwa wanafanya hesabu zao, muingie na mapanga pale nyumbani. Hawana silaha yoyote wale wazazi wangu. Mkishaingia na mapanga, sitaki mumdhuru babangu wala mamangu, muwatishe, ninachohitaji ni pesa ziletwe kwangu. Angalia watoto walivyokuwa washenzi shehe. Basi ile njama ilipopangwa bwana, vijana wale wakalifanikisha lile jambo. Kifika wakati wa magharibi wakaenda kweli. Walipofika wazee wale wamefunga, yule kafunga bucha au kafunga duka, wamekaa wanapiga mahesabu yao ya siku hiyo. Wale wakagonga kama design, wamechelewa, wanataka kununua kitu shekhe. Basi nani bwana? Aha, kidogo mzee wangu usaidie, alikuwa anahitaji kitu fulani mzee. Tafadhali mzee. Mzee kufungua, jamaa wamepenya, ndio hawa na mapanga. Haya, tunahitaji hesabu ya leo. Ukileta ukorofi mzee, kichwa pembeni. Basi wazee wale wakahesabu pesa, maskini ya Mungu. Hesabu ya siku hiyo yote wakampa yule, wakawapa wale vijana. Vijana wale wakaenda mpaka kwa yule kijana wa wale wazazi shehe. Mzigo ukafikishwa, mmefanya kazi nzuri. Wakapewa chao kila mmoja. Kijana akaingia mitini na fedha, hakuonekana kama wiki. Kwa sababu gani? Ashakuwa PDG, yuko na pesa sasa, nyumbani haonekani kula ugali wala kula wali. Baba akili yake ilivyokuwa inafanya kazi, akasema hapa hapana, huyu mtoto wangu si kawaida, na ukorofi na uhuni aliyokuwa nao, huwa lazima aje ale chakula nyumbani na alale hapa nyumbani.
Mbona leo sijamuona? Imekuwaje huyu mtoto? Baba akaanza kufanya upelelezi. Baba akija akigundua mtoto wake ndiye aliyefanya kazi yote ile ya kutuma wale vijana. Baba alichokifanya sasa, akaamua kwenda kupiga ripoti polisi, akapewa maaskari, akaja akamshika yule mtoto, akasema mimi huyu kijana nilikuwa sitaki kumfunga, lakini nahitaji tu aadhibiwe. Lau nikimwacha na tabia hii, leo kafanya kwangu, kesho atakwenda kufanya kwengine, atachomwa, atauawa huyu mtu. Basi baba akamtia ndani yule kijana. Haya, angalia mama sasa alichokifanya. Mama ikawa anamkera mume wake, mume wangu yule ni mtoto, mume wangu, mtoto akinyia kiganja ama paja hulikati, watakiwa ulioshe, hebu fanya huruma basi umtoe yule mwanao. Baba akasimama ngangari, akasema siku zote kaniibia, lakini leo mimi naitwa simuache, lazima afungwe. Mama alichokifanya kimya kimya ni nini? Alikwenda akauza mikufu yake ya dhahabu na vipuli vya dhahabu, akaenda kulipa kwenda kumtoa mwanawe. Haya, unaona balaa sasa hiyo. Huruma hii baba yuko nayo? Hakuna kitu. Ndio maana mama anatangulizwa katika malezi kwanza kuliko baba, wanapokuwa wamefanya nini? Wanapokuwa wameachana kisheria. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha iftaraka al-abawani, wanapoachana baba na mama, wa bainahuma waladun, na baina yao kuna mtoto wamezaa, fal ummu ahaqu bihi min al-abi, mama ana haki zaidi ya kumlea yule mtoto kuliko baba. Ma lam yakun bil ummi ma yamnau takdimaha, ikiwa hakuna jambo la kusimama nalo ambalo litamzuia yule mama kunyimwa kumlea yule mtoto. Mfano, watu hawa wameachana na sababu iliyokupelekea kumwacha mwanamke yule ni mlevi kwa ufupi, au mwanamke yule ni kahaba, ni malaya kwa ufupi. Hili ni jambo ambalo linapelekea usimkabidhi yule mtoto, kwa sababu mama anapokuwa ni malaya, mama anapokuwa ni mlevi, unatarajia malezi gani kutoka kwa mlevi na malaya kama yule? Lazima itakuwa yule mtoto anasoma mambo mabaya kwa mzazi wake wa kike. Kwa maana hiyo, yule mtoto kadiri anavyokuwa anaona hii ndiyo mbinu na system ya kutafutia pesa kufanya ukahaba, na hii ndiyo mbinu ya kwenda kustarehe baada ya kupata pesa ni kwenda kulewa. Kwa hiyo yule mtoto kisheria, ikiwa kuna jambo la kisheria la kumzuia mama asiweze kumlea yule mtoto, basi mzazi wa kiume kisheria anatakiwa amchukue yule mtoto yule akamlee. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 390. Wala tujbaru al-ummu ala al-hadanati, naomba nimalizie hapa. Na wala halazimishwi mama juu ya kumlea yule mtoto, idha tanazalat anha, pindi anapoamua kujitoa katika kumlea, illa idha lam yujad ghairuha, isipokuwa kama hakukupatikana mtu mwingine wa kumlea isipokuwa yule mama, mama atalazimika kumlea. Mfano, kuna wanawake wengine vichaa kweli shekhe, mshaachana na mtoto mwenyewe hata miaka 2 shekhe hajafika, anakuambia si ushaniacha eh? Nishamaliza idda eh? Haya, sikuja na mtoto hapa baba eh? Mwanao huyo utamtia tumboni, utambeba mgongoni wakati uenda kazini, utajipanga. Mimi naitwa nimeshururua. Kuna baadhi ya kina mama hawana huruma shekhe, sio wazazi wote wa kike wana huruma juu ya watoto wao. Hawezi kukaa na kufikiria huyu mzazi ni wa kiume, namwachia huyu mtoto ambaye ni mdogo, anahitaji malezi aliyokuwa bora tangu akiwa mdogo. Hebu niambie, kumfulia, kumlisha, kumvisha, yani hivi vitu vyote baba haviwezi, anaviweza ni mama, lakini yeye anaona kama amemkomoa, anamwambia kwamba utajipanga. Maana yake nini?
Ili uweze kunifikiria mimi, pata tabu kupitia huyu mtoto kwanza. Sasa ikiwa mzazi wa kike amelikataa hilo jambo, mimi simtaki huyu mwanao, utalea mwanao, sheria haimlazimishi, baba ndo anastahiki kumlea yule mtoto. Lakini ikiwa hakuna mtu mwingine wa kumlea isipokuwa huyo mama, itabidi sheria imbane yule mama ndio amlee yule yule mtoto. Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi manne. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiq, kitabu nambari 3 ukurasa 47. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 4 ukurasa 422. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaj, kitabu nambari 7 ukurasa 231. Nenda kwenye kitabu Kishaful Qinai, kitabu nambari 5 ukurasa 496. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili ya kwamba yule mama, je, kisheria analazimika au halazimiki? Fi qaulihi sallallahu alayhi wasallam, tuangalie katika neno la Mtume, rehma na amani zimshukie yeye, anti ahaku bihi, pindi alipomwambia yule mama, wewe ndiyo una haki ya kumlea huyu mtoto. Anasema mwanachuoni huyu, dalilun ala anna alhadanata hakun laha wa laysa alaiha. Hii ni dalili ya kwamba ile haki ya mama kumlea mtoto ni kwa hiari yake yeye, sio kwa kulazimishwa, kwamba akitaka atalea, kama hataki hawezi kulea. Hiyo ndiyo maana ya dalili hii. Nenda kwenye kitabu Zadul Maadi Ibn al-Qayyim, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 404. Thania ni mwongozo wa pili, lianna alhadanata ghairu wajibatin alaiha, ni kwa sababu malezi sio lazima kwa mama, itakuwa ni lazima kwa nani? Kwa baba. Nenda kwenye kitabu Kishaful Kinai, kitabu nambari 5 ukurasa ni wa 496. Wapenzi katika imani, hii ilikuwa ni haki nambari 4, haki ya malezi juu ya watoto ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia watoto wale. Ndugu zangu katika imani, malezi yaliyokuwa bora yanahitajika sana kwa watoto wetu. Kwa sababu gani nayasema haya maneno? Kwa sababu nayasema haya maneno, watoto wengi ambao wanazurura mitaani ni kwa sababu ya kukosa malezi yaliyokuwa bora. Watoto wengi ambao wanarandaranda na kuwa machokoraa mitaani ni kwa sababu wamekosa malezi yaliyokuwa bora. Watoto wengi ambao wamegeuka ombaomba, nendeni mijini mtembee muangalie, watembea ukionekana uko smart, yule mtoto anakufuata, nisaidie, nisaidie. Na siku hizi alhamdulillah kuna ule kidogo ustaarabu, aweza kunyoosha mkono nisaidie, nisaidie, ukamfungia vioo, bi maana hata usimwangalie ukenda zako hakufanyi chochote. Lakini kipindi cha nyuma Nairobi, anakwambia nisaidie na ana mfuko wa mavi mkononi. Nisaidie, hutaki kusaidia, akupaka mavi, safari imekushia hapo hapo. Na hii yote imesababishwa na nini? Ni sababu ya sisi kina baba twadunga mimba tu kwa wanawake, tuko hivyo tu. Wewe waona ufahari wako ni pale, huyu nimemwita shangazi yangu, huyu mjomba wangu, huyu nyanya yangu, huyu sije, wewe bwege mkubwa. Wale watoto usiwazae kwa wingi, wanahitaji malezi yaliyokuwa bora. Kwa hiyo wapenzi katika imani, hii ni haki ya mtoto, sio khiari kwako wewe baba. Hii ni lazima yule mtoto umpe malezi yaliyokuwa bora. Waonaje wakati ule umekufa, mtoto yule ndo anakufanyia kila kitu. Baba umekufa, mtoto wako wa kiume ndiye anayekuosha, ndiye anayekuvisha sanda, ndiye anayeongoza salatul janaza au aljinaza, anakusalia mtoto yule. Baada ya hapo ndiyo mtoto ambaye anainua mikono, Allahumma ighfir lahu warhamahu. Unaonaje wewe kama baba? Hii ni fakhri mbele ya Allah jalla fi ula. Inaingia katika wapi? Waladin salih, mtoto mwema yad'ula, ambaye atawaombea wazazi wake wawili. Lakini vipi atakuwa mtoto mwema? Ni sharti nyinyi wazazi msimame imara katika kuwapa malezi bora wale watoto wenu.
Leo inasikitisha, baba umekufa na umekiacha kiasi cha mali, mtoto yule anatafuta marafiki, wananunua pombe, wanakuja juu ya kaburi lako, wanasherehekea kuondoka baba ambaye alikuwa ndio pingamizi ya kuitumia mali kama ile. Lau kama ungewalea watoto wako malezi yaliyokuwa bora, haya yasingekukuta. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.